Ni Jumanne ya Julai 22 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, udiwani CCM vigogo wafyekwa katika baadhi ya mikoa, makada na wapambe wakesha kusubiri majina yao yatangazwe. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Polisi mbaroni tuhuma za kuua raia kwa risasi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kiziwi alivyong'aa sayansi kidato cha 6 bila mtaalamu wa lugha ya alama. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 11 hadi wa 12 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Koti ya kata rufaa waliotaka kupindua serikali. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. BMH mapinduzi kikanda, kikwazo wataalamu na maabara zinazohitajika. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wasiojulikana wafukua kaburi wakata kichwa. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, SADC ikabili uhalifu kimataifa Tanzania. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Serikali kumlea mtoto mbunifu awe mhandisi. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Dira ya taka Tanzania iongoze usafirishaji Afrika. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki ukurasa wa 2. Askari polisi wawili mbaroni tuhuma za mauaji. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Trilioni 1.4 za paisha shughuli za maendeleo Geita. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Madiwani viti maalum wafungua njia kura CCM yaja kidijitali kudhibiti taarifa za uzushi, Nchimbi aonya. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Zanzibar yaja na hifadhi ya petroli na diesel. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Watumishi wawili TRA wafa ajalini, diwani naye afa basi likigongana na bajaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mtoto afia kisimani nyumbani kwao. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, Dr. Mwinyi asifia mchango wa kambi za matibabu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Ushirikiano umeleta amani ukanda wa SADC. Hayo yamesemwa na Dr. Shelukindo. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. UWT Kaskazini Unguja wachagua madiwani viti maalum. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Waziri azitaka mamlaka kuzingatia sheria utoaji leseni za barabara. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Azungumza na kampuni za Miss World. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Miss World wavutiwa na ZMBF inayowalinda wasichana. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Urusi yakubali mazungumzo na Ukraine. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, Tanzania yahimiza mshikamano amani. Balozi Shelukindo asema kanda inapaswa kuendelea kuimarisha hatua za kukabiliana na vitisho vya kiusalama vinavyoendelea.
Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Huwapa mwarobaini taarifa potofu CCM. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Askari wawili washikiliwa tuhuma kusababisha kifo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tunatambua mchango kambi za matibabu. Hayo yamesemwa na Rais Mwinyi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tanzania ya paki dijitali, watu milioni 54.1 watumia internet. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Mwananchi, polisi wawili matatani madai ya kuua raia. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Mwananchi. Wimbi wanafunzi vyuo vikuu kujiua. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Sarakasi za udiwani ni mwendo wa vilio na vicheko, matokeo yakiwekwa hadharani, wagombea walia rafu, sura mpya za chomoza Kinondoni kwa moto, kura zikirudiwa upya, vigogo UWT waingiwa hofu, waonya makundi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili hadi wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Kutosamehe kutosahau, hatari kwa afya yako. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Wadau waibana INEC, vibali kwa waangalizi uchaguzi vikitolewa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na tukihamia katika gazeti la Majira, TMDA hakuna dawa za kuongeza makalio, ni pamoja na matiti ya wataka wanawake wasikubali kudanganywa, hakuna aliyetumia akabaki salama, yahimiza ushauri wa madaktari. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. UDOM yasitisha kozi 9 za elimu ya ualimu. Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimetangaza kuwa hakitapokea wanafunzi wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2025-2026 katika baadhi ya kozi za ualimu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Polisi washikiliwa tuhuma za mauaji. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia askari wawili kwa tuhuma za mauaji ya mkazi wa kitongoji cha Mgomwa, kata ya Matumbulu jijini Dodoma, Frenki Sanga mwenye umri wa miaka 32. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Udanganyifu wa mchefua Nchimbi, CCM ya kerwa na uzushi ya jidhatiti. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. INEC yazidi kuwapa maelekezo watendaji uchaguzi mkuu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Majira. RC mageuzi sekta ya madini, elimu ya chochea maendeleo. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Majira. Kongo M23 wasaini makubaliano ya kusitisha vita. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Mtoto wa miaka 8 adaiwa kujinyonga kwa kamba. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Na gazeti hili la Majira ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.